Karibu tena gavana, tuendelee na mahojiano haya. Jumbe ni nyingi kabisa katika mtandao wa kijamii, wengi wanakusifia, lakini kunao pia ambao wanakupiga vijembe. Kwa hivyo nitakuwa nazisoma jumbe hizo mbili tatu tunavyoendelea, kwa sababu wanasema Natembeya nagonga ndipo, lakini kuna wale pia ambao wanasema napiga miss. Kwa mfano kama MC Tarus anasema ana yapi ya kusema baada ya kusikia kwamba kuna fununu ya kuweza kumwondoa kama gavana wa Trans Nzoia Lofty, lakini gavana Natembeya anafanya kazi nzuri sana. Kwa hivyo wanasema utajipanga kujitetea vipi? Mbona alisema Wakale wanazaazaa. Sina hakika na hii kauli, labda gavana mwenyewe atazungumza.
Nitajibu
Huyo ni Icon Poppy, unaweza kuiandika.
kidogo.
Icon Poppy anasema mbona alisema jamii hii ya Wakale wanazaazaa. Alafu Lilian Nyambura anasema hongera kwake, kazi safi anafanya, haogopi, Kiswahili kimeisha. Kiswahili hakijaisha, alipata A gavana. Alafu Trans Fox anasema Natembeya mwenyewe anasemaje akiulizwa, nafikiri analeta ucheshi wa mitandaoni. Alafu Kim Alfred anasema aha, tuiache yake hiyo. Mwingine nani anasema Harry Bobs anasema sasa huyu ndo truthful man, Natembeya mwenyewe. Alafu nisome ya mwisho, Felix Musyoka anasema this guy will be a powerhouse very soon, he's more strong and wiser than our watermelon. Watermelon sijui nani, gavana Natembeya utatuambia, ni kama umeelewa hiyo, huo ujumbe umeelewa, maana umetikisa kichwa. Alafu ya mwisho ni ya Cheche Kanavule anasema ni kweli kwamba amekuwa akipokea vitisho vya kunyamazishwa na ni kutoka kwa nani? Hiyo nafikiri ameijibu. Ya mwisho kabisa ni ya G-Man the Man anasema je, azimio la kujiunga na wanasiasa liko wapi na pia ataweza kufika debeni mwaka 2027? Pengine ujibu hayo alafu tusonge mbele gavana.
Mimi naona mengi ni maoni.
Mengi ni maoni.
Ile jambo la kwanza, unajua kila kitu lazima iwe katika context.
Naam.
Wakati nilikuwa regional commissioner, ilifika mahali kwa kuwa na vita vikali, vikali sana kati jamii ya Wakalenjin, sana sana wa Kipsigis na Ogiek. Mara nyingi wakati wanaitwa Wandorobo, bado wana prefer kuitwa Ogiek.
Naam.
Na Ogiek wakaenda wakatafuta reinforcements kutoka kwa Masai. Bana, watu walikufa. Ilikuwa vita vibaya kwa sababu walikuwa na wakati wa mahindi, askari wanaenda tu kwa boma, mama anasema amesikia watu wanatembea kule nje, askari wanatembea wakitoka, mama amewekwa mshale bana kwa nyumba, maana jamaa kwa tu kwa mahindi hapo. So tukasukuma na hizo vita, alafu tukaita mkutano wa amani.
Naam.
Yeah. Watu wakaja wengi, mabishops, MPs wote walikuwa pale, na ilikuwa na tension sana. So wakati nilianza kuongea nikaanza kuleta ucheshi kidogo. Ukulu temperatures, temperatures pole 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 pole. Ndio mambo ya family planning ikaingilia hapo.
Aha.
Yeah. Na mimi matamshi yangu wanasema nisema kwamba watu wanazaa kama panya. Ah ah. Ah, ah, hata siku moja.
Naam.
Na siwezi kuongea lugha ya hiyo mimi.
Labda kwa kujinukuu ulitumia matamshi gani haswa?
Nimeelewa, nilisema kwamba wamama Ogiek siku hizi sijui wanazaa watoto wangapi.
Naam.
Wamama wa Kipsigis wanazaa watoto wengi, watoto 18. Mambo ya njugu ya panya yanaingilia wapi? Haya wenyewe wanaongeza, na hizi vitu ziko recorded, si ati mimi naongea tu. Kama kuna mtu anaweza kutoa ile nukuu aseme Natembeya alisema hivyo. Nilikuwa nasema hivyo kwa sababu watoto ni wengi, hawaendi shule, wote wanaangalia mashamba ambayo pia ni ya msitu. Wakati kuna vita, unapata hawa kuna vijana hawajaenda shule, hawa hawajaenda shule, wanapigana vita ambayo hafanyi nini, haviishi. The way nilihandle hiyo mkutano, yeah? Mimi mwenyewe huwa najigonga kifua hivi kwa sababu nilikaa mpaka nikatoka, nilikuwa RC kabla watu hawajawahi kupigana hapo.
Aha.
Ilikuwa ni mwisho wa vita, that meeting ambao nashinda wakikejeli. Na kulikuwa na mjumbe wa Njoro, Madam Kadhambi, Charity Kadhambi alikuwa hapo. Kulikuwa na women rep alikuwa pale, na Mkalenjin, mama yule alikuwa Mkalenjin. Na wote hiyo mama ndiye alianza maneno akisema kwamba, maana nilikuwa nimekataza watu walikuwa wanapenda kupiga nduru sana. Wakipiga nduru vita tunaanza automatically. Nikasema mambo ya nduru mimi nini kule Narok kule Nakuru sitaki mambo ya nduru.
Nduru za aina gani?
Nduru tu ya vita.
Oh, naam.
Wanapiga nduru. So ile mama naye vile aliongea akasema hao wakizaa wanafanya nini?
Naam.
Wanapiga nduru. Si ndio?
Aha.
Ndio mimi nikasema hapana, hata wewe nyinyi wanasiasa Kuzaa yenu ni tofauti. So ilikuwa ni tunaongea tuna balance watu kidogo na
Kwa hivyo hujutii yale matamshi, unasema hayakuwa matamshi chuki.
nitarudia, maana kama ni kutusi watu kwa mkutano barasa unaweza kuongea umalize.
Naam.
Tuliongea tukamaliza, wakasalimiana, tukanywa chai na vita vikafanya nini?
Vikaisha.
Up to now.
Naam.
Sasa mtu akipiga kelele akisema na juzi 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 msaidizi wa President Farouk Kibet alisemaje kuhusu wale jamaa pia wa Kipsigis? Na wa Kipsigis, jina Kipsigis linamaanisha kuzaa. Yeah, that's what it means. Linamaanisha kuzaa. Maana wanazaa watoto wengi, ni ukweli. Ni kama tu Waluhya sisi pia sisi tunazaa wengi sana. Ya, na sio jambo la kusema ni aibu.
Na hamna haya na hilo.
Hatuna haya kabisa hapa wamama ya watoto 11. Niko na MC hapa mmoja anaitwa Kutitla, yeye namba 18 kwao. Last born namba 18. Mama mmoja, baba mmoja, watoto 18.
Naona gavana unaanika mwakilishi wadi wako.
Sasa shida yeye mwenyewe pia usema sio shida. Sasa sio jamaa, lakini unajua sasa jamaa wanaipindua wala ambao ukisema jamaa alitutukana. Yale maneno mimi nikienda kule Narok ama kule Nakuru mahali nilikuwa, mimi watu wasilali kwa hoteli. Kwa wazee wa Kipsigis wenyewe wananipatia mahali kulala. Wala ambao wanasikia uvumi kutoka pale hapa Trans Nzoia wananionea ati mimi nilikuwa nilitukana watu yao. Unaona vile watu wanabadilisha maneno. Na siasa hapa jamii ya Wakalenjin hapa Trans Nzoia mimi wananipenda sana. Truth be said, hata nikiita mkutano sasa kule Kiptoro kule juu, watu watajaa hivi.
Utajaa.
Lakini jamaa wanatoka kule Elgeyo Marakwet, wanatoka kule Nandi, wanatoka Uasin Gishu, wanakuja na sumu wanaingiza ndani ya watu wetu kwamba jamani mbaya, oh mkimsupport mtakuwa mmemaliza Ruto. Wanaingiza fitina fitina mingi ambayo haina
Ana msingi.
msingi. Lakini mimi ndani ya roho yangu najua wananipenda vile mimi nawapenda.
Aha.
I don't even hate them. Na wanajua Natembeya anatupenda kabisa. Maana kila jambo ambalo ninafanya hakuna mapendeleo. Kani pesa CDF tukipeana, tunapeana equal. Wote zote wanapeana equal. Juzi nikipeana mbegu, tulipeana nini? Mbegu kila mahali. Mama huwa anafanya mambo ya palliative care kidogo. Akitoa kwenda mimi simwambia na mahali fulani. Sio hata ananiambia nimekuwa wapi, nimekuwa wapi. Ameenda kwa jamii zote. Kisi ungekuwa namkataza. Yeah. Na hata watu wakikuja hapa hapa. First come first served. Haijalishi ni jamii gani. Utakuja kae hapa ni jamii yangu, yule mwenye jamii nyingine ndiye ametangulia utamngoja. Kila mtu anajua.
Sadakta.
Yeah.
Gavana, kuna ujumbe mwingine unatoka kwa Wanyama JK katika mtandao wa X, anasema, nitasoma kwa kimombo, ni kikopa hii lugha, anasema if you cannot concentrate with Trans Nzoia, just resign and allow someone else. Huu mdomo wako wa Ruto, Wetangula, Musalia, were you elected for this? Anaitwa Wanyama JK.
Hiyo ni mimi huita akili finyu. Yaani vile unakaa hapa Trans Nzoia, masuala yote ambayo yanafanyika taifa la Kenya sio shughuli yako. Ujinga. Kwa sababu ukiwa hapa Trans Nzoia, yale mambo ambayo yakuathiri hapa, ingine yanapangiwa wapi? Kule Nairobi. Ukienda mataifa ambayo yameendelea kama kule Amerika, unapata marais wanatoka kwa maseneta, kwa magavana.
Naam.
Au wanataka ule uongozi wa taifa utoke wapi? Mtu a drop tu from heaven adunge tu namna hii. Na yeye ako na mdomo. Nani amekataza kuongea? Yeah, lakini yeye yangu hii hawezi kunikataza.
Ehe.
Nitaitumia sana hasa wakati masuala ya wana Kenya naona yanafinywa finywa. Mimi nimesema mimi nitaongea.
Naam.
Unaona Lofty, Yesu Kristo alipigwa sana mpaka akasulubiwa. Na Judas Iscariot
Alikula vile vipande 30 vya fedha
iko mtu alimtupia maneno cheche?
kwa kula vile vipande.
Akiwa tu binadamu, kuna mtu alimtupia maneno. Kuna wakati imeandikwa kwamba Judas Iscariot alienda mahali fulani na akafanyiwa hiki. Lakini matendo yake yeye mwenyewe ilimpeleka wapi?
Kuzimu.
Akaenda akajinyonga.
Akajitia kitanzi.
Ete kitanzi. Mtu ambaye anafanya maneno mazuri mara nyingi anatupiwa mawe sana. Ni kama ule mti ambao uko na matunda.
Aha.
Utatupiwa na mawe tu. Hata huyu anaongea huyu wanyama huyu, yeye ni Mluya from that name. Ni mtu ambaye mimi natetea maana anaumia. Yeye mwenyewe hana hata hana habari, hata anaumia hana.
Eza kuwa ni mchonyi.
Na hiyo mambo ya tawe ni kuzindua watu kama hao ambao wanafikiri kwamba watu wote duniani wanakaa vile wanaishi. Maana umezaliwa tu hapo kwenu Kabuchai, umelelewa hapo, umeenda shule hapo, umeoa hapo, unafikiri kwamba watu wote wanakaa namna hiyo. Tumesema hapana, watu wote wakae namna hiyo and we can live better.
Haya.
Kuzindua watu.
Wanyama, gavana anasema kula chuma hicho. Amekupatia jibu lako na umemtaja Farouk Kibet na alijitokeza mitandaoni akazungumza kwa kinywa kipana kuhusiana na wewe kusimama na kutoa matamshi ya kwamba kuna baadhi ya watu kama hao hamko sawa. Uhusiano wako na Farouk Kibet ukoje?
Faruku yeye ndiye alienda kule Malava akasema kwamba, akaambia watu Natembeya amesema nisikuje huku. Sijui nilisema siku gani.
Ndio mimi nasema jamaa wanatoka tu sehemu zingine kuja kuniwekelea mimi maneno. Mimi mwenyewe kule Malava leo tu matanga ya Malulu Injendi, hata siku wa barua nikaongea maneno machache na mimi nikarudi. Ameenda kule, mimi nasema kwa mkutano, nasema Natembeya, amesema nisiende huko. Nilisema wapi? Mimi kama mimi nataka Wakenya wakuwe na freedom ya kutembea na ya kuongea vile katiba tu inasema. Nitakuwa ita mimi naambia watu wengine wasikuje, na mimi najua president, maana president tulimchagua.
Naam.
Mimi Farouk mimi simjui. Ile power ambayo ana exercise anatoa wapi? Inaitwa extra constitutional powers and it's not accountable to anybody. Lakini jamaa, mimi naona mawaziri pia wanasema ati yeye akisema usione rais huwezi muona. Akikutana naye kwa corridor kama ni waziri una freeze. Hiyo bado nilikuwa na feel kuisha wakati wa Biwott. Kumbe imerudi. Sasa watu wanataka wakati ikifanyika tunyamaze, izidi kukita mizizi. Mimi nimesema hata kama nikuweka shingo langu kwenye ile inaitwa chopping block wakati wacha wakati, lakini kule nyuma haturudi. Misri tulitoka.
Mlitoka.
Haturudi, haturudi, haturudi kabisa. Watu tu wakubali kufanya kazi kwa sheria. Na utafute leni yako na ukae kwenye leni yako. Yeah. Kwenda kunyang'anya gavana microphone na unamnyang'anya na mnamsukuma na gavana haoni kama kuna makosa hapo. Ni heri nisiende hapo kule kwenda kufanyiwa madharau ya aina hiyo. Yeah. So mimi na yeye hatujuani one on one. Yeye ndiye aliongea juu yangu. I've never talked about him.
Aha. Aha.
Muonyeshe wapi kama kuna any recording.
Kwa hivyo akitaka kuja kutembea Trans Nzoia aje, akitaka kuja kwa ofisi yako umemkaribisha.
Hata anafanya kazi, anafanya ukulima hapa. Hayo anafikiri sijui anafanya ukulima hapa. Hata akitaka kuja kuniona hapa kwa ofisi hata kesho, hakuna mtu atamkataza.
Naam.
Hiyo ndio Kenya tunataka. Kenya ambayo tunapendana tu. We can differ, we can belong different formations, lakini bado sisi watu ni wa Kenya.
Watu wa Kenya.
Yeah.
Na gavana, tumezungumzia swala la kwamba kuna watu wanashuku na kuzungumza katika ndimi za chini kwa chini, chini ya zulia kwamba una mpango wa kuingia katika siasa na ujiunge na Fred Matiang'i. Sasa wengi pia wanafanya na kutoa hilo pendekezo kwamba kauli zako, ndimi zako, kutogopa kwako huenda ukafaa kwamba uungane na Fred Matiang'i iwapo atarudi kweli kusema nataka urais. Iwapo hilo litafanyika, utakubali kuacha siasa hizi za kaunti uingie za kitaifa ujiunge na Fred Matiang'i kutafuta urais?
Wasiwasi wangu ni mmoja tu, wakati unasema mambo ambayo yanahusu mwananchi, alafu unajipendekeza wewe mwenyewe kwamba unatakana kuwa candidate, nao mjadala unapotea, inaanza kufocus kwako, na kwamba kuna uwezekano kwamba huyu jamaa ni kama tu wale wengine, labda wanakuja na stories za jaba, tuwaunge mkono alafu waende watugonge.
Aha.
Mimi nia yangu ni kwamba tunataka kurefocus nchi yetu, maana vile siasa yetu inakaa ni kwamba hata ukikuwa mzuri namna gani, vile structure ziko, ukiingia pale usipochunga zinakumeza. Na nikumbuka nimwambia rais siku moja, tulikuwa kule kwa ibada kule Nakuru, nikamwambia rais, umeingia kwa serikali, umekuwa pale, lakini kuna kuwa na president, kuna uwezekano hata kuwekea zulia, yeah, ile carpet, unaenda mpaka kwa kiti, kutoka kwenye kiti unakuja kwa gari anakwenda, na kumbe pale nyuma kuna mambo. Structure zetu hazimruhusu rais kuona haya mambo mengine, maana kuna very many barriers.
Aha.
Watu wanakupangia program, ukiamuka imepangwa, utaenda unafika hapo, utaona hii, utaona hii. Kuwa tu uzifuata ile pattern. Wamesema twenda hapa leo, fika tunasema hapana, mbona wananiambia tuniende pale, kwani huku kuna nini? Uende uangalie na ndio utajua. Hiyo ndio siasa ambayo mimi nataka tucheze, kwamba sasa tuache kufocus kwa viongozi. Mimi napigwa vita maana mimi natakana kuwa pale juu. Si mimi ni gavana.
Naam.
Mshahara wa gavana ni milioni 1 kwa mwezi, by the way.
Mnakula vizuri gavana.
Ni pesa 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 nyingi, pesa nyingi tu, pesa nyingi tu. Natakana kuwa pale na nimenyamaza, maana ni kama tuko na chakula kwa mdomo, sio nidhamu nzuri.
Naam. Yaani umeshiba, kwa hivyo hakuna haja ya kupiga kelele.
Sio nidhamu nzuri kuongea, sio naongea nini?
Naam.
Hiyo ndio vitu unaona wananipiga, huyo jamaa anapigwa nini? Kama tu vile jamaa tu JM Kariuki alipigwa mpaka akauawa na alikuwa bilionea, alikuwa anaongea masuala ya maskini. Mimi focus yangu ni kwamba ile utajiri ambao watu wachache wako nayo, kuna uwezekano hata mshahara ya gavana kuja 200 na watu wengine pia wapate kazi walipe shilingi 50,000.
Aha.
Si ndio? Utapata unaishi maisha kidogo ya heshima. Tunataka tutoe hiyo kwamba ukipanda pale juu itakuwa ni ku accumulate, ku accumulate, endelea kuwa ile ambao wako navyo wanaendelea kuwa, gap inaendelea kuwa kubwa kati wale ambao wana na wale ambao wako nayo. Hii siasa utaibadilisha namna gani? Kama wale wa jamaa ambao wamekuwa kwa siasa focus yao ni kwamba nipate kiti, nipate nini? Nipate mali. Mbona isiwe kwamba nipate kiti ni empower watu wangu pia wafanye nini? Wainuke. So mimi mtu asiniweke kwamba siasa ya kuwa president ama ya kuwa deputy president ya kuwa nini. Kama tutapata mtu ambaye ataelewa ile maana ambayo naongea na kuwe na ari kabisa nia ya kuyatekeleza. Mimi nilikuwa naweza kuwa tu hapa governor kama wakazi wa Trans Nzoia watakubali tena. Maana kitu mimi niliomba bwana, mimi nilikuwa nimefanya kazi kwa serikali, nilikuwa nimefika mwisho wa RC, hakuna mahali nilikuwa naenda, nikarudi wakanipatia tu heshima kwamba Natembeya nikupatie governor.
Aha. Endelea. Kwa hivyo kwa ufupi utasalia katika kaunti.
Hii ni bonus kabisa. Tukipata mtu mzuri ama rais mwenyewe tu Arudi kwa default.
Naam.
Maana kwa anaongea mambo ya Hustler and Dynasty, he was getting the narrative.
Aha.
Alikuwa anaipata kabisa. Na ndio watu wakamsupport. Hii narrative ilipotelea wapi ikafia kwamba unapatia hustler shilingi 500? Itamuinua nini? What happened? Because that should have been the focus, that you flip the pyramid. Sasa anze kuangalia watu ambao wako wapi? Wako kule chini. So mimi kwa sasa my focus, mimi ni gavana, najua kuna term nyingine moja. My focus iko hapo. Si ndio? Hii mambo mengine ya kwenda kule juu kwenda wapi, kama Wakenya watasema Natembeya tunaona kama wanatosha na waniassure hivyo, mimi nitaenda. Lakini for now,
Wakenya watasema wapi? Ama unasikiza wanasiasa wenzako watakuona wapi wakwambie tunataka uwe naibu rais?
Makenya wewe sikiza wanasiasa wenzetu. Nimesema wale wote wameingia kwa status quo.
Aha.
Sikio letu sasa ni kwa mwananchi anataka nini. Tukimsikiza, unajua wananchi pia wakati mwingine anakuambia wewe ni wewe mzuri, enda. Ikifika siku ya kura anarudi kwa kabila yake. Ni kama watu wanakula kabila. Tuseme tu matatizo yetu haina nini? Haina kabila. Unajua mataifa kama Malaysia, kama Singapore kwa mfano, haikuchukua watu wengi. Wanaume tu, unfortunately wanaume tu 10. Wanakaa chini wanasema taifa letu aliende barabara nzuri. Just 10 people na wanakubaliana tutaenda barabara gani.
Naam.
Leo hii ukifanya ufisadi kule Japan, unangojea ushikwe.
Unajipeleka mwenyewe.
Wewe mwenyewe tu unaenda tu kwa ghorofa ile ya juu
Mfumo unakuonyesha mwenyewe.
na unaruka ama unajipiga risasi. Yaani wewe tu umeshtakiwa tu, ni jambo mbaya sana. Na hapa Kenya unapata watu wanachaguliwa tena. Wanaona tunakwambia wewe ulipewa nafasi mbona hukutumia?
Naam.
Hiyo ndio siasa tunataka tubadilishe. Wananchi wenyewe wajibike kwa ile pesa ambayo inaliwa sio ya mwanasiasa ama sio imetoka wapi. Ni ushuru wako, ni ushuru wako.
Ni ya mwananchi. Gavana Natembeya, unazungumziaje utawala wa Rais William Ruto katika nyenzo zote? Kwa mfano, katika kipindi cha miaka 2 tayari amebadilisha baraza la mawaziri kama mara tatu hivi. Hii leo kuna mawaziri wawili wameapishwa, Geoffrey Ruku na Hannah Cheptumo, pamoja na makatibu 14. Unaona rais anatapatapa katika kuwachagua mawaziri ama mawaziri wanambwaga, ndio maana anawatoa akileta wapya?
Unajua hata kama mchezo wa football kwa mfano, si huwa unafanya mabadiliko. Ukiona uko na mchezaji labda hachezi vizuri, unamtoa nje unamuingiza mwingine. Haimaanishi kwamba yule mwenye mtoa labda ni mbaya, eh? Labda ako na siku mbaya, si ndio? So mi naona ni kama yeye anaona kuna malengo, kuna mahali anatakana kwenda, na wale ambao wanamsaidia kwenda pale, bila anaangalia kwa timu yake ni kama hawana maono the same. So ni anaona anajaribu kutafuta apate nini, apate winning team. Na mimi naomba tu wenzangu tu, hasa hao mawaziri, wasiogope rais. Rais ni binadamu. Hata kama ako na very strong personality namna gani, huwezi kujua kila kitu.
Lakini kwa ufupi umesema rais hana shida, shida ni mawaziri wake.
Just have the courage. Unajua wewe labda wewe ni waziri, unakaa ni kama hujui kazi yako, na kumbe shida yako tu ni uoga tu.
Aha.
Yeah, uko na ideas nzuri, lakini kumwambia rais kwa mfano hii CBC vile naona haitatupeleka mahali pazuri. Maana kama nilikuwa waziri wa education, nikamwambia rais, capitation imetushinda. Waziri wa fedha amesema fedha zote madeni ya capitation hawana pesa. Na unajua watu walisupply pesa kwa vitu kwa hizo mashule wanadai, lakini amesema tuwezi kulipa.
Naam.
CBC grade 10 imetungojea pale mbele, which is more expensive. Tunataka kujenga 1600 labs. So rais, pesa itatoka wapi? Unatakana reality check. Mtu ambaye anakuambia hapa tunapotea.
Gavana.
So mimi nafikiri kwa serikali vile naona jamaa, maana ukiongea wewe unakuwa adui.
Naam.
Unapigwa na kila mtu mpaka ni wajumbe, kwa sababu tunaimba kwaya. Na kwaya unajua unangojea wakati sauti yako imefika. Kama ni bass ama kama ni chorus, kama ni hallelujah, ikifika pale unaona kila mtu anaingia hapo. Hata hawajui other verses.
Za mwenzako hujui, unangoja haleluya yako.
Hujui sasa rais atajuaje? Na kuongoza nchi ni harambee.
Kwa mfano, uchaguliwe na Rais William Ruto baada ya miaka 5 kama waziri katika serikali yake, unaweza fanya kazi na Rais William Ruto?
Mazingira yakikuwa mema, yeah. Na mazingira ni kwamba upewe freedom. Kama tu kuongea hivi nahangaishwa. Na amke siku moja apate mimi ameniweka kwa sikio pale, nimeflip kila kitu upside down. Nitakaa hapo siku hiyo.
Kwa hivyo huwezi.
Yeah. Yeah. Na utaambiwa fitina zitapelekwa, huyu anataka kuangusha, anataka kufanya namna hii. So pia inahitaji mazingira. Kulikuwa na team ilikuwa inaitwa Dream Team ambayo Kibaki alileta. Kwa Kibaki ama alikuwa nani? Dream Team. Hao jamaa walienda wapi? They were just frustrated up.
Ndani ilikuwa na michuki.
Yeah, Michuki hakuwa kwa Dream Team, but alikuwa kwa Zakaria wakati huo. Ya jamaa akakuja pale kina Dr. Liki, kina nani, walienda wapi? Na walikuwa wamebobea kwenye private sector. Wakaja kwa public sector wakapata mambo ni tofauti.
Niko na dakika moja, labda nikupe nafasi tu uambiwe tu Gavana Natembeya miaka 2, taja mradi mmoja peke yake ambao kwako unasema ukiambiwa upeleke ukapewe tuzo utautaja.
Umeufanya ukakamilika.
Swali kama ile kuniambia kati ya watoto wako 10 au 5 ni gani mzuri?
Lakini kuna kitinda mimba na kifungua mimba.
Yes, lakini kwa uzuri unajua sasa utaanza kutapatapa. Tumefanya miradi mingi. Ile miradi ambayo iko kwa roho yangu sana, labda sio ile ambayo tumetumia fedha mingi.
Naam.
Mradi kama ule wa Nawiri ambao tunapeana fedha kwa watu na tunawapatia pia tenda. Kupata tenda ya serikali kwanza ni ngumu.
Aha.
Sisi hapa tunakupatia tenda, pia tunakupatia fedha ya kufanya hiyo tenda. Ni mradi ambao ni mdogo, tunataka kupanua. Jambo la pili ni ile mbegu tunapeana. Kuna wale ambao wanasema mbegu ni kidogo, lakini mimi najua maana niko hapa mashinani. Inasaidia watu wetu sana. Unaona ile vile sura vile watu nyuso vile zinakaa, unaona watu wamefurahi. Then of course tumejenga hospitali hapa tumemaliza, level 4 imekwisha. Headquarter tumejenga karibu inamalizika, stadium karibu inamalizika, tunaendelea vizuri. Mabarabara tunaendelea nazo. Basari tumeweka watoto 24,000, watoto wote ambao wanafanya class 8 wakienda form 1, kama wanaenda kwa day school, familia ambayo sijiwezi tunaweka kwa anakuwa project kuanzia form 1 mpaka form 4.
Huo ni si mradi mmoja huo gavana, hiyo ni mingi mingi sana.
Yeah, ni mingi mingi. Maana miradi yangu yote, maana department zangu zote ni zangu na kila department iko na flagship project.
Aha.
Yeah, so nikitaja moja labda sema mbona gavana ametaja hii akawacha yangu.
Katika kiwango cha 10 kutoka 1 hadi 10 unajipa ngapi kwa miaka miwili hii katika utendakazi?
Yale mambo ambayo nitakana kufanya kwa program ile naenda niko tu 90%.
Uko 90.
90 kabisa.
Kwa hivyo uko katika nambari 9 unaelekea 10.
Karibu namaliza kabisa, ile imebaki ni 10% tu. Na hiyo tutaimaliza.
Sadakta. Aha. Na Waswahili wanasema kila kuku hula kwa uzuri wa mdomo wake. Lakini gavana Natembeya anasema mdomo wake si wa kula, ni wa kukurukakara za kisiasa za maendeleo anaotumia kama anavyotaka. Anasema hakuna wa kumpiga zipu wala kumbana mdomo. Ameyasema mengi na mengi tutayangalia baadaye akifanya. Tuko hapa kumfanyia tathmini. Shukran sana kwa kutazama Mduara. Mimi naitwa Lofty Matambo. Asante sana kwa mara nyingine gavana kwa kuweza kujiunga nasi katika mdahalo huu.
Nashukuru Lofty.
Ukifanya mengine tukikuita utakuja.
Asante sana na karibu Trans Nzoia tena.
Na wewe utakuja Nairobi, sio?
Mkuje mtembee, mfanye utalii kidogo, tuko na mambo mazuri.
Au sio?
Pia hizi jamii nyingi nasema ni cosmopolitan, mkuje muone vile tunaishi.
Sadakta.
Na kule Nairobi pia mkipanga tunaanza kutembea huko.
Asante sana. Shukran sana kwa kutazama na kutakia jioni njema. Alamsiki.
Asante, asante, asante.